Tukiwa bado tunaendelea kukuletea mfululizo wa habari zinazohusiana na maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, kuna taarifa zinasema kwamba nchi ya Afrika ya Kusini yapokea lugha ya Kiswahili kwa mikono miwili. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya Kiswahili duniani, nchi ya Afrika ya Kusini ambayo ni moja ya nchi za Afrika zenye mahusiano mazuri na nchi ya Tanzania, leo hii nchi hizi mbili, yani Tanzania na Afrika ya Kusini, zimefikia makubaliano ya kuanza kutumia lugha ya Kiswahili kufundishwa katika shule za msingi nchini humo Afrika ya Kusini, ambapo makamu wa rais wa nchi ya Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango pamoja na viongozi wa Afrika ya Kusini wamesaini mkataba huo wa matumizi ya lugha hii ya Kiswahili katika kufundishia mashuleni, tukio ambalo limejiri leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani kimataifa. Ikumbukwe kwamba nchi ya Afrika ya Kusini na Tanzania zimekuwa na mahusiano ya karibu kwa zaidi ya miaka mingi, kwa sababu nchi ya Tanzania ni moja ya nchi ambayo ilihusika sehemu kubwa katika kuweza kusaidia wapigania uhuru wa nchi ya Afrika ya Kusini. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.